Mkandarasi pamoja na wasimamizi itabidi tuongeze nguvu sasa, tuhakikishe kwamba mradi unamalizika haraka. Hilo la kwanza. La pili, tunajenga mradi na kumetokea changamoto kubwa sana TANROADS. Baadhi ya barabara tunazozijenga hazidumu muda mrefu. Kuna sababu nyingi za msingi. Sababu ya kwanza, inawezekana design sio mzuri. Sababu ya pili, inawezekana ni usimamizi. Kwa hatua tuliopo sasa ni hatua ya usimamizi ya ujenzi. Ninaomba waliopata fursa ya kusimamia mradi huu wahakikishe kila hatua tunayofanya tunafanya kama design ilivyosema. Kama imesema hapa kwanza tuweke mawe kustabilize soil ya hapa, tufanye hivyo. Kisema pale tunaweka box culvert lenye size hii, tufanye hivyo, ili mwisho wa siku barabara hii ambayo wananchi wa Tanga, wananchi wa Pangani na Wanatanzania wote walikuwa inasubiri kwa muda mrefu, tuhakikishe kwamba imejengwa kwa viwango. Baada ya muda sio mrefu, sisi barabara ikikaribia kumalizika, tutakuja na vifaa maalum. Tumenunua gari pale wizarani kupima kila tabaka la barabara limejengwa je, kwa viwango vinavyostahili au hapana. Ikiwa ni kosa la mkandarasi, definitely mkandarasi atarejea hiyo kazi. Lakini naamini CHICO wana uwezo mkubwa na wamejenga barabara nyingi, watafanya kazi kama maelekezo yanavyoelezwa. Na consultant una wajibu wa kuisimamia barabara hii kwamba mkandarasi afanye kama tulivyokubaliana. Sisi tumekuajiri sisi kwa vile ufanye kazi yetu sisi kuhakikisha kwamba tunapata barabara ambayo itadumu muda mrefu. Kuna changamoto la fidia. Fidia ya serikali haitomdhulumu mtu, lakini tutalipa kama sheria inavyoelekeza. Hatutolipa kwa kupendelea mtu, hapana. Sisi tunafata sheria na utaratibu. Wote ambao wanastahili kulipwa kama sheria inavyoelekeza, naomba tu underline neno sheria, tutalipa. Lakini kama sheria inakataa, hapana, hatuwezi kulipa. Sababu tukifanya hivyo sasa tunatengeneza utaratibu ambao sio sahihi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikuhakikishie wale wote ambao wanastahili kama sheria inavyoelekeza tutalipa, lakini kama wako ambao hawastahili hatuwezi kulipa. Vinginevyo tutaweka utaratibu, tutashindwa kujenga barabara nchini. Nafikiri tumekubaliana. Najua wewe ni mtu rafiki yangu na unaelewa mambo haya kwa vizuri sana. Mwisho kabisa, tuendelee kuhamasisha wananchi wanaofanya kazi hapa wawe waadilifu, wahakikishe kwamba wanalinda mali za mradi ili mradi huu uweze kumalizika kwa wakati. Kama hawatolinda mali hizi za mradi, hasara tutapata sisi serikali. Kuhusu daraja la Pangani, tayari utaratibu kama alivyosema mhandisi hapa, meneja mkoa, umekaribia kuisha na daraja hilo litajengwa mara moja ili kuhakikisha sasa barabara yetu kutoka Dar es Salaam Saadani mpaka Malindi imekamilika kwa 100%.